Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Official Nai.
Okay.
Tuko hapa na Official Nai. Ameweza naye bwana kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram baada ya huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai bwana Mheshimiwa Sabaya ambaye bwana kwa sasa hivi ameweza kuhukumiwa miaka 30 jela, na tuliweza kukuletea bwana mchumba wake ambaye bwana sasa hivi watu wanakuwa wanamtrendisha sana kwamba alikuwa ni mrembo kwelikweli, na kutokana na jinsi ambavyo Sabaya aliweza kujitetea ni kwamba bwana ana mchumba wake ambaye anatarajia kufunga naye ndoa.
Okay. Yep. Okay. Sawa sawa. Mm. Yep. Mm.
So watu wakaanza kusema kwamba kama huyo mchumba wake kweli anampenda, waende wakafungie ndoa jela,
Sawa sawa. Mm. Haitakuwa na faida. Maana kutuko umemfunga mwenzako.
wakafungwe wote, yani kwamba ni support.
Okay, gerezani. Ah, parefu.
Sasa haiwezekani kwa sababu huyu sana anapelekwa kwa wanaume, yule akifungwa.
Yeah, kwa hiyo kukutana ni kazi, kukutana ni kazi. Ukashangaa unakuja kukutanishwa siku moja na mimba, kashapewa mimba na bwana jela. Kwa hiyo kilio kinakuwa ni pale pale.
Sasa Official Nai bwana na yeye ameweza kuingia kwenye trending baada ya kuonekana pia alikuwa na mahusiano ya karibu na Sabaya.
Okay.
Sasa na watu wakaenda mbali zaidi wanahusisha na mahusiano ya kimapenzi bwana. Unajua bongo tena.
Watu wakaambia kwamba mmoja mmoja ameanza kujitokeza ambaye alikuwa kwamba moja moja
Msemo wako ni bora angesema nina watu wengi sana wanitegemea nyuma yangu.
Angetafuta utetezi wa hivi.
Hata kama angefungwa, manake hilo neno lake lingekuwa na mashiko kwamba hata wanaojitokeza ndo hawa maskini walikuwa wanamtegemea.
Ndio hawa walikuwa wanawasaidia, yani hawa alikuwa anaishi maisha ya bata,
Sasa Official Nai bwana ameweza kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na Sabaya baada ya Official Nai kuja na kuandika kwamba nobody is perfect, nobody is perfect. Mungu akusimamie. Anasema bata la Arusha nitalimisi sana kaka. Mungu akusimamie, lakini bata la Arusha nitalimisi sana kaka.
Nitalimisi sana. Okay?
Inavyoonekana alikuwa anakula bata sana.
Yeah, unaona kuna vitu ambavyo kuwa anaitwa Arusha njoo. Anapanda ndege anakuja anatua pale alafu anaenda kula bata kila siku ni bata juu ya bata. Kwa hiyo watu wanasema, lakini ni jokes, watu wanasema kama kwa hiyo ndio kama kula hela za watu. Kwa hiyo sasa Tanzania wajua wana mambo kwamba nyie kama ulikuwa sema bata Arusha tu kwamba alikuwa na mambo ya uchumi nini pesa, unyang'anyi wa pesa.
Kwa sababu hiyo ndio kesi ambayo imemweka nani.
Kwa hiyo nyie ndio Official Nai mlikuwa mnahusika kwenda kula pesa, kisha piga mwamba mnaenda kuanza kula bata. Mpaka unasema bata tutalimisi.
Ila Official Nai. Hapo sasa umenifungua na mimi Official Nai wewe naye namna gani huyu?
Kwa sababu bata yani manake yani ulikuwa mnapiga mabegi alafu nakwambia njoo, unatoka dawa unakula bata Arusha. Kwa hiyo nakwambia, naambia kwamba kwa hiyo nyie ndio kama tutalimisi.
Eti bata la Arusha talimisi.
Yani nilikuwa nyie watasema kwamba kwa hiyo nyie ndio kama kula hela zetu, sio? Nasema Official Nai angalau sio na wewe ukachezea bangili, maana watu wana hasira siku hizi hichi.
Kwamba yupo kwenye msururu
Kwa hiyo na nyie ndio mlikuwa mnakula pesa.
ndo wale wale.
Kwa hiyo nilikuta
Kwa sababu unaambiwa hata kwenye nani kwamba Sabaya na wenzake.
na wenzake.
Manake Official Nai angalia.
Sasa kashangaa. Ndio kwa miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnakula bata.
Sije kwamba huku tajwa tu, lakini
Mlikuwa mnakula bata. Kwa hiyo pesa ya nasema alikuwa ananiambia ni mshahara wake, utajua huko mbele, utaelezea huko mbele. Yeye aliniambia ni mshahara bata. Bata mshahara, unajua mkuu wa wilaya alipo shilingi ngapi? Nilo bata ya kutoa Dar es Salaam kuja hapa ilikuwa na shilingi ngapi? Kwa hiyo hizo pesa inabidi ulipe na wewe nusu nusu. Anaanza kujuta kwa nini nimeandika hivi.
anasema kwamba na yeye ameshiriki kula hela za unyang'anyi, ana dhuluma. Aise, aweza kwamba kama tu haraka sana.
Awekwe ndani kwa sababu kahusika.
Mwangu.
Waga ndio hivyo. Kwa nafikiria ni nini? Kwa sababu ya hizo ni kesi za unyang'anyi.
Unaweza kujichoma mwenyewe.
Kwa hiyo wewe ndio kesi kageukia, ulikuwa unatumiwa na wewe kunyang'anya pesa.
Kwa sababu umejitangaza.
Wewe mwenyewe mbele ya watu ujitangaza kwamba bata. Kwa hiyo bata lile likamtokea puani.
Mtu mmoja jana nilikuwa na ali nikasikia bwana story moja hivi kwamba bwana jamaa aliiba simu, yani jamaa ni mwendesha bodaboda akaiba simu ya abiria wake alafu na kumuua na nini na vitu kama vile, au sio?
Okay. Yep.
Sasa amekaa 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 amekaa, sijui miezi mingapi zikapita.
Sawa.
Jamaa sasa akajisahau mwanangu, akaposti picha yake kwenye akaunti yake ya Facebook ya yule mdada.
Yep.
Yaani inaonekana alikuwa anaitumia ile simu, sasa akajaga ikazoeleka kwamba labda hii ni yangu, shapita.
Yeah, ndio hivyo. Yapita tu hivi. Leo wa Kenya yule.
Ni Kenya?
Ya, ni wa Kenya yule bodaboda.
Sasa unaweza kuona ndio hivyo hivyo kwamba mtu mwingine sometime unajishtaki mwenyewe kwamba natalibisi sana bata la Arusha,
Wewe mwenyewe bila kujua wasema ni bata. Kwa maanake kwa nyie ndio kama mnateketeza pesa.
wakati unaona kesi ya mshikaji ni hii ni hii
Miaka 30. Mtu kalamba miaka 30 alafu unajitokeza tamisi bata. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni miongoni wa watu ambao mnatumiwa kuhujumu uchumi. Huenda bila nyie jamaa singefanya vile. Yaani bila yeye kwa sababu huenda wewe ndio kwa baby hela.
ya nguvu ya mwanamke.
Mshikaji anasema sasa mimi natumia uongozi wangu kufanya kupata pesa kwa sababu Nai kaniomba pesa. Nataka kuja kula bata Arusha. Nai weka nani? Pole sana Nai, serikali wage nakula mbele na nyuma, angalia usije ukachotwa. Kwa sababu ya mambo mimi naogopa sana serikali.
Hapo nakwambia serikali na misemo yake. Serikali ni msumeno unakata mbele na nyuma.
Kwa hiyo
Alafu kuna msemo mwingine, serikali haijawahi kulala.
huwa ilali. Kuna mtu amejitokeza anajitangaza amesema atalimisi bata la Arusha. Tumekuja kugundua yule kijana hawa ndio walikuwa wanampelekesha afanye kazi ya kutapeli watu kwa nguvu na unyang'anyi kwa silaha, kwa sababu naye alikuwa anataka pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda kufanya mara surgery.
Mtu mmoja anasemaje? Kwa kile chuma ambacho Sabaya alikuwa nacho, kuna uwezekano mkubwa wa kutoroka jela.
Kwa yule mke wake, yule mwanampenzi wake ambaye ameomba utetezi.
Yule mpenzi wake. Mimi nasema Tanzania bana. Tanzania si imeshakuwa nchi ya ajabu sana. Kwa sababu yani kilikuwa ni kitu cha kusema da, I say, miaka 30, miaka mingi sana.
Yaani hamna mtu
Da, pole sana mwanangu, pole sana mheshimiwa. Unajua zile. Lakini watu wamegeuza majonzi. Unajua sasa hivi familia yake inalia.
Imekuwa ni jokes sana sana.
Lakini wakiingia kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakasema kumbe hakuna, yani hakuna utu tena.
Hakuna utu tena.
Kusema hata jamani, hela ndio hivyo bwana, Mungu amsimamie. Sasa hivi watu wanaongelea peace, mara sijui alikuwa na mwanamke mkali.
Wamekuwa ni kutengeneza jokes ni nini, mwanamke huyu jamaa utetezi wake ameona tu kuacha mali yake itatumika kwa mtu mwingine, yani anaumia. Yani ndio maana alipoambiwa nafasi ya kujitetea moja tu, akasema kama nimefunga, nataka kufunga ndoa na mke wangu, kwa hiyo naombeni mnichekie chekie niaje hata mzokaniachia hata nikaona mnipata karuhusa nakuja tu wiki moja moja nyumbani.
Sasa kwamba waraji pesa za dhuluma wameanza kujitokeza taratibu, awekwe chini ya ulinzi au jiwe, huenda kuna mengi anayoyajua, aisaidie serikali.
Yani hapo option hivi vitisho vya hivyo nafuta ambako unachanganyika, lakini ishafika kwenye peji za udaku utachanganyikiwa. Ukisila kweli eti, unajua umejichoma. Unajua kuna watu wanaanza wewe umejichoma, unajua utafungwa, utafungwaje? Subiria uone. Nasubira kweli eti anaanza kuchanganyikiwa, anatamani kufuta lakini ndio hivyo.
Yaani wewe mtu amefutwa kwa kosa la wananchi, afu unasema mlikuwa mnashirikiana.
Unakula bata la Arusha. Bosi unganika hata kitu kingine tu alikuwa anakumsalimia Arusha. Hivi una akili kweli? Kashachanganyikiwa siku jasho.